Yeah.
So huyo jamaa ile kurekodi alikuwa anakusukuma, ulikuwa unajielewa?
No. Nilikuwa hadi naanguka ndo nikajiegemea kwa meza ndo akaniinua nguo.
So huyo jamaa, msichana anasema alimpatia kitu nyeupe ambayo sijui ni nini, akamwambia ati akisniff itapunguza pombe akuwe sober. Alafu wakati alisniff akasikia kizunguzungu, ni maana alikuwa akitembea anajiongelesha mpaka akaenda kaanguka, ni kama anaangukia meza anashikilia juu hakuwa anajielewa. Jamaa akakuja akamuinua nguo, tukaona uchi wake, na pia akamuinua kutoka hapa mbele. Huyo James Openda alimuintoxicate and we are looking for him. Anybody who knows his way about, if you are a father, if you have a daughter, please don't protect him. Kama unajua mahali yupo, tusaidie tuweze kumpata. Wale wawili ambao walikuwa wanatafuta huyu waende kumuongelesha, tumewachukua tusaidie kuwapata. Wako Buruburu Police Station. Na nataka kushukuru maafisa wa polisi wa Buruburu Police Station. Wamefanya kitu ambacho sikuwa na expect. Tumefika wakaona uchungu ya huyu mtoto alikuwa analia. Actually tumemcomfort, tukamwambia she's not the one who recorded. She's not the one who posted. The man who posted, the guy who posted knew why he had to do it. Na nimeona conversation zao kwa simu wakisema kwamba Mosiria ameona na hii, kwa sababu aliweka apology ati Mosiria ameona na hii. They were communicating, wanajaribu kutafuta njia ya kumaliza huyu msichana asipige ripoti. Na anataka kuomba wananchi, please, this is a girl, she's only 22 years old, turning 23. She lives in Mwihoko. Alilipiwa Uber na mwanaume ambaye walijuana naye kwa miaka, wamekuwa wakijuana naye kwa muda, akampromise, akamuinvite akuje Donholm. So msichana si wa Donholm ati anatega Donholm. Wengine nimeona kwa mtandao wanasema ati huyu hapana, wanamuita majina mbamba ati huyu ni malaya, huyu ni wa kutega, huyu anauza. Ndio anasema hapana. She's a young girl, a Gen Z is 22 years old. She didn't know what she was doing. She was only looking for meeting a man ambaye wamekuwa wakiongea na yeye waka fall in love akiwa US, wakakubaliana wakipatana hatamuoa. Ama nadanganya?
It's true.
Najua kuna watu wameingia hapo, nataka waelezee vizuri, ujieleze. Explain to Kenyans. Let Kenyans hear you out and ufanye apology yako. Just say it.
No one wants to shame themselves. Hakuna mtu anapenda shame. Ningekuwa nataka kufanya ningeanza kitambo sana. Na ningekuwa nataka kujiaibisha ningefanya mwenyewe. This is someone I trusted so much. This is someone I've been communicating to. Sikuwa na expect he will do such a thing to me. Leave alone me being intoxicated or not, that wasn't really right. And I really deserve justice for that. I really deserve justice. Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk.
Do you have Does your kid no access to the internet?
No, for now he doesn't. Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much. I had to leave to the coast.
Kwenda kujificha.
Yes. Na ndo niende, my friend ndo alikuja kunitoa kwa nyumba when I tried to commit suicide.
Unataka kufanya nini hiyo ndio?
Nilikuwa too traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm sorry, Kenyans. I'm sorry to everyone who has seen this video. I'm sorry to anyone who has felt so disrespected by my actions. Kuna wale wanachukulia in a positive way na kuna wale wanachukulia in a negative way. Haikuwa makosa yangu kama haikuwa kupenda kwangu. Naomba tu mnisamehe. James, naomba ujitokeze. Stop sending your people to call me and tell me that you want to apologize and you want to pay me money. Stop sending your people to tell me to say it was all about content, because we both know it wasn't about content. This is something we've been talking. This is something that has been going on. Yeah.
So ni mtu mmekuwa na chat, mmekuwa mkiongea.
Yes, I have all the screenshots and the conversations.
Zenu na yeye.
Yes.
Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena. Yes. Yes. People are suffering. Yes.